Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malengo Yetu TV, naitwa Navigator Chinduli. Samahani sana kwa video zilizotangulia zilikuwa hazina utulivu kwa sababu vifaa hizi gadgets ninazozitumia kidogo zinaniangusha, lakini leo I will try my level best kufanya video ambayo itakuwa na quality kubwa sana. Bwana, leo niko mitaa ya Jangwani hapa, Jangwani, mitaa ya klabu ya Yanga makao makuu. Nitakupitizisha hapa uione makao makuu ya Twiga na Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia nitakupeleka paka Muhimbili. Ya, kwa hiyo leo tour yangu ipo maeneo haya. Kama unavyoweza kuona, hii ndio ofisi ya Yanga makao makuu Twiga na Jangwani. Leo wana jambo lao wananchi, so wako hapa wanajiandaa. Kama unavyoona kuna liboni hapa, manake haruhusiwi mtu yoyote kuingia hapo leo. Leo hapo mambo ni mazito. So niko Twiga na Jangwani, naelekea zangu maeneo ya Muhimbili. Ya, naelekea zangu maeneo ya Muhimbili. Hiyo ndio ofisi ya Yanga. Leo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu video iwe nzuri sana. Kama unavyoweza kuona jezi za Yanga zinauzwa hapa. Hii ni mitaa yao bwana, Twiga na Jangwani, unaweza ukaona. Ya, ofisi za Yanga hizi hapa, mitaa ya Twiga na Jangwani. Kama wewe ni mwananchi unaweza ukanikomentia hapo. Unaweza ukaona jengo la Yanga hili hapa. Leo tajitahidi kadri ninavyoweza, ya japo vifaa vyenyewe vinaniangusha, lakini tajitahidi kadri ninavyoweza uweze kupata video nzuri. Hii ndio ofisi ya Yanga. Ya. Twenzetu hapo ni ofisi ya Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ofisi inapatikana mitaa ya Twiga na Jangwani. Ya, twenzetu na kupeleke Muhimbili. Yes, kama nilivyokuambia leo nitakupitisha maeneo ya Jangwani na Msimba na Muhimbili. So sasa hivi niko maeneo haya sasa ya Jangwani penyewe. Baada ya kutoka pale ofisi za Yanga, nataka nikuoneshe maeneo ambayo yalipatwa na maafa ya mafuriko au ambayo yanakumbwa na maafa ya mafuriko. Kama unavyoweza kuona hizi nyumba tayari wenyewe washahama long time ago na walishalipwa kwa sababu ni sehemu ambazo si salama. Ya, lakini katika maeneo haya pia unaweza ukaona kuna msikiti ule pale, msikiti ya hiyo ni eneo la Jangwani. Eneo hili ni maarufu sana, ni maarufu sana kwa sababu kipindi cha masika hapa panakuwa hapapitiki, yani ni kama ile habari za ndovu kumla mwanawe. Maeneo haya kipindi cha masika panakuwa hapapitiki, maji yanajaa mpaka huku kote huku. So lakini habari njema ni kwamba kama Mungu atajalia, atawajaza maarifa zaidi na wakayatekeleza hayo, kuna mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba eneo hili linajengwa daraja la juu, yani la juu kuanzia pale Mapipa, Magomeni Mapipa mpaka maeneo haya hapa ya Fire. Ya, litajengwa daraja la juu kuanzia Mapipa mpaka maeneo haya ya Fire, ili hapa watu wasiweze kupata shida kipindi cha masika. Kwa wenyeji wa Dar es Salaam wanapafahamu vizuri maeneo haya kwamba kipindi cha masika panakuwa hapatoshi. Yeah. Hapa ni Jangwani. Ni Jangwani. So on my way to Muhimbili, naelekea Muhimbili. Yeah, kwa hiyo nikaona si vibaya nikiwapitisha maeneo haya Jangwani muweze kujionea ili eneo korofi ambalo kipindi cha masika wa Magomeni wa Magomeni na Wafaya Wafaya hapapitiki hapa, na pameshagharimu maisha ya watu wengi. Watu wengi wamepotea, mali za watu zimepotea. Kama unavyoona hapa, zamani maeneo haya yote yalikuwa na makazi ya watu. Ile kule mbele unaweza kuiona kule ni ilikuwa headquarter ya BRT, lakini kutokana na kadhia za mafuriko na mambo mengine wakahamia Ubungo, ambako nilikupitisha katika video za chini, ukienda utaiona. Yeah, so hapo ni Jangwani, eneo korofi zaidi ambalo kipindi cha masika panakuwa Hapa kama tiki hapa, hamna mtu anaweza kuvuka hapa. Yeah. Naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama nilivyokuambia bado watu 200, ya 219 I think tuweze kutimia one subscriber. So subscribe hapo uweze 1K subscriber, subscribe hapo ili uweze kuwa katika familia yangu, ya tuweze kufikisha hiyo idadi. So hapa ndo Jangwani kama nilivyoweza kukuambia, kama unaweza kuona kwa pale hivi ndio ofisi ya Yanga, huku ni nyuma. Na injinia rais wa Yanga yeye ana maono kwamba katika eneo hili miaka ijayo atajenga uwanja, ya labda ni kwa pale hivi maeneo haya atajenga uwanja wa club. So tunasubiri kuona mpango huo ukitekelezwa, ya ila hili ndio eneo la Jangwani, eneo ambalo miaka ya nyuma watu walikuwa wanaishi hapa, lakini kutokana na kadhia ya mafuriko wamehamishwa. Ya so Jangwani pia kuna skyscrapers, kwa mfano hii inaitwa Burj Vista, unaweza ukaona hapo Burj Vista. So karibu sana, karibu sana. Yeah, tuendelee ku explore. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Let's go. Sasa ngoja tuende maeneo mengine ya Muhimbili. Ya bado niko Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Twenzetu. Yes, twenzetu, nishavuka upande wa pili naelekea sasa kukuonesha maeneo ya Muhimbili ambayo ni Upanga hiyo, ya kuanzia shule ya Jangwani, chuo cha afya cha Muhimbili, tukiweza kufika mpaka Tambaza itakuwa vizuri zaidi, lakini leo nipo maeneo haya, unaweza ukaona hii ni Jangwani ya maeneo haya ya Jangwani ni maeneo ambayo kipindi cha masika kwa ukweli panakuwa pana shida ya usafiri, shida ya hauwezi kusafiri kwa kupitia njia hii masika. So twenzetu mpaka maeneo ya Muhimbili ili tuweze kuona huko kuna nini. Yeah. Yes, nimefika hapa katika mataa ya fire, nitapita barabara hii ya Umoja wa Mataifa ma United Nations ya mpaka Muhimbili. Yeah. Hapa sasa napita katika barabara ya Umoja wa Mataifa kuelekea Muhimbili, maeneo ya Upanga. Kama unavyoweza kuona Muhimbili pia inafikika kwa daladala za kawaida. Ukitoka pande nyingi za Dar es Salaam unaweza kufika Muhimbili, lakini pia Muhimbili pia inafikika kwa mabasi yaendayo haraka, mwendo kasi, BRT system. So yeah, tunaelekea Muhimbili sasa, tunaelekea Muhimbili na hapa nipo katika barabara ya Umoja wa Mataifa. Ukuta huu unauona hapa pembeni yangu ni shule ya sekondari Jangwani, ya shule ya wasichana ya sekondari ya Jangwani ambayo ni miongoni mwa shule maarufu sana Tanzania. Ni miongoni mwa shule zile kubwa za Tanzania. Inaitwa Jangwani Sekondari. Unaweza ukaona ni shule ambayo watu wengi wamesoma hapa, na wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wamesoma hapa unaweza ukaniandikia Jangwani Sekondari, shule ya wasichana hii ya. Lakini kwa upande wangu wa huku wa kulia ni fire, ya, ni ofisi za fire kama unavyoweza kuona hizi hapa ni ofisi za fire, ya fire hizo hapo hizo ofisi za fire. Haya ni maeneo ya Upanga na hii ni barabara ya Umoja wa Mataifa. Ehe. Hii moja kwa moja imeenda kutokea mpaka Selander Bridge. So kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kujionea. Hapa sasa hivi nipo Jangwani kama nilivyokuambia. Aha. Katika ukuta huu wa shule ya sekondari ya Jangwani ya wasichana. Yeah. Explore Tanzania. Bado tuko Dar es Salaam. Dar es Salaam peke yake sijui itatuchukua miezi mingapi kuimaliza ili tuweze kutoka nje, lakini unaweza ukaniandikia hapo katika comment kwamba ni maeneo gani unahisi ni muhimu tunaweza tukaya explore. Yeah. Dar es Salaam kama miji mingine ya duniani, miji mikubwa ina skyscrapers nyingi sana. Unaweza ukaona hapo jinsi gani kulivyokuwa na skyscrapers, lakini barabara zake hasa hizi za jijini hapa Dar es Salaam nyingi ni za lami. Ni barabara za lami kama unavyoweza kuona.
Skyscrapers ni nyingi. Yeah, bado nipo katika barabara ya Umoja wa Mataifa. Ni komenti hapo, unatamani nini zaidi kiboreshwe katika jiji la Dar es Salaam, yeah, ili liweze kufikia level za juu zaidi za miji iliyoendelea zaidi duniani kama vile Miami, New York, Baku, Sofia huko Sarajevo, ya na maeneo mengine kama vile Amsterdam, ya na Copenhagen. Ya, unaweza ukaniandikia hapo, hata Cape Town. Yeah. So bado niko maeneo haya ya Upanga na hii ni barabara ya Umoja wa Mataifa. Nipo katika namba na huu ukuta wa shule ya sekondari ya wasichana ya Jangwani. Jambo lingine ambalo maeneo haya limezingatiwa ni usafi. Wewe mwenyewe unaweza ukajionea hapa, natembea katika sidewalk, lakini iko vizuri, of course iko vizuri, hamna uchafu. Ya, na hii ndio alama mojawapo ya maendeleo ya na ustaarabu, civilizations. When you talk about civilization, you talk about neatness of the people and cities and their streets. Yeah. Unaweza ukaona jinsi gani civilization ina Swahili civilization ina operate maeneo haya. Usafi umezingatiwa kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukajionea na unaweza ukaniambia. Yeah. Bado nipo hapa, nipo maeneo haya haya ya Jangwani, ya shule ya sekondari Jangwani, naelekea Muhimbili kukuonesha, lakini nadhani unajionea mwenyewe. Ni komenti hapo, una kumbukumbu zako zinakurudisha mpaka mwaka gani ninavyokupitisha katika barabara hii. Yeah, utaweza kuniambia hapo na mimi nitapita na komenti yako. Pia ungependa nini kiboreshwe? Naomba radhi sana kama video zilizotangulia zilikuwa zinacheza cheza kutokana na poor device, ile gadget ambayo natumia kidogo ilileta shida, lakini leo nitajitahidi niwaletee kitu ambacho kipo na high definitions, yani kinaonekana vizuri zaidi, kisichocheza cheza. Yeah. Tuendelee kusubscribe ili tufike subscriber 1000 tuweze kupata vifaa zaidi vizuri vya kuweza kurekodia na tuweze kuexplore taifa letu. Yeah. Sasa hivi hapa ninapita katika shule ya sekondari ya Azania, nayo ni ya wavulana hii sasa, ni miongoni mwa shule maarufu sana. Kama ulisoma hapa unaweza ukaniambia Azania Sekondari. Hawa ni majirani wa Jangwani Sekondari. Yeah, so kama na wewe ni miongoni mwa alumni wa Azania Sekondari, unaweza ukaniambia hapa ulipita Azania mwaka gani? Azania ni miongoni mwa shule bora na kongwe, hasa zikisifika katika michepuo ya science. Wamepita watu wengi sana. Kama unamjua mtu aliyopita Azania katika viongozi wa taifa, basi unaweza ukaandika, lakini ni miongoni mwa shule kongwe sana. Yeah, nayo inapatikana Upanga. So tuendelee kusubscribe, tuendelee kusubscribe bila kuchoka, tuweze kufika subscriber 1000. Natamani sana ndani ya wiki hii insha Allah tufikishe subscriber 1000, itakuwa ni jambo zuri sana. Yeah. Bado nipo maeneo haya haya ya Upanga na kuonesha tu namna gani Dar es Salaam ilivyo kuwa well civilized and urbanized. Yeah. Nipo Upanga hapo, unaweza ukaona hizo ni skyscrapers ambazo zinapatikana maeneo haya. Niandikie hapo unatamani niende mitaa gani? Unatamani tuende wapi? Mtaa gani ambao unatamani niweze kuufikia, nami nitakufikia. Yeah. Hapa bado niko maeneo ya Upanga. Jamani, barabara zake ziko vizuri, ziko vizuri na hakuna takataka. Yeah, maana yake ni barabara ambazo Zinafanyiwa usafi yeah. Na hata wewe ukifika maeneo haya basi utakuwa unajishtukia, huwezi kutupatupa takataka ovyo. Mtaniandikia hapo kwenye comment. Leo najitahidi kadri ya uwezo wangu kuwaletea video ambayo itakuwa imetulia zaidi. Ya, bado niko Upanga. Naitafuta Muhimbili. Shapita katika shule ya Jangwani, shapita katika shule ya Azania. Sasa kinachofuata hapa mbele ni chuo cha MUHAS, ya Muhimbili University of Health and Allied Science. Ya, tupo hapa sasa hivi. Ni Muhimbili University of Health and Allied Science. Ya, chuo cha udaktari. Hapa nipo maeneo ya Muhimbili, chuo cha Muhimbili ambapo ni kwa Profesa Janabi. Ya, nacho ni miongoni mwa vyuo vyenye tajriba kubwa si tu Tanzania bali Afrika na duniani kwa ujumla. Tukumbuke tu hapa majuzi tu wanafunzi kutoka Sudani kutokana na ile kadhia ya vita na machafuko yanaendelea Sudani, walipata nafasi ya kuja kumalizia masomo yao katika chuo hiki. So Muhimbili MUHAS ni chuo ambacho kina tajriba kubwa sana. Yeah, unaweza ukaona na kinatoa wataalamu wengi sana. Yeah, wataalamu wengi sana katika kada hiyo ya afya. So niandikie hapo kama na wewe unasoma hapa Muhimbili, ni miongoni mwa chuo ambacho vyuo tunavyovitegemea katika kuzalisha wataalamu hasa katika kada hiyo ya afya. Niandikie hapo kama na wewe ni mwanafunzi wa hapa au alumni wa hapa, nami nitapita na komenti yako. Yes, bado niko Upanga. Ehe, shapita na Muhimbili, sasa tunaendelea. Kama nilivyokuambia, skyscrapers zipo nyingi. Tanzania is not a village. Tanzania is like Miami, is like Florida. Yeah. Usisahau kusubscribe hapo, like, kucomment na kushare. Bado nipo katika barabara ya Umoja wa Mataifa. Hapa kuna junction ya barabara ya Cleopa Msuya na Umoja wa Mataifa. Sitaenda hii ya Cleopa Msuya. I think hii inaelekea geti, miongoni mwa mageti ya kuelekea Muhimbili hospitali. Yeah, mimi nitaendelea kunyoosha. Maduka makubwa pia yapo hapa, unaweza ukaona Simba Supermarket, unaweza ukaiona hiyo hapo. Yeah. Simba Supermarket, Upanga Specialized E Clinic. So niandikie hapo, niandikie kwenye comment unatamani nikupeleke mtaa gani. Yeah. Sheli zipo. This is Dar es Salaam. This is Dar es Salaam. Nipo Upanga hapo. La muhimu usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili familia iweze kuongezeka. Basi ndani ya mwezi huu tuweze kupata subscriber au 1000. Ya familia ikiwa kubwa, basi video zitakuja nyingi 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 zaidi. Wewe niambie tu unatamani nikupeleke mtaa gani? Yeah. Na mimi nakupitisha katika hiyo mitaa kwa miguu ili uweze kujionea, kwa uzuri zaidi. Yeah. Walk tour hii hapa. Natembea. Yeah, bado niko Upanga. Yeah. Niambie mambo gani unayakumbuka maeneo haya.
Una historia gani na Upanga? Una historia gani na Muhimbili? Una historia gani na Jangwani sekondari, Azania sekondari? Una historia gani? Lakini pia kuna ubalozi wa Palestina maeneo haya, unaweza ukaona ubalozi wa Palestina ya Upanga. Yes, niambie unatamani nikupeleke wapi? Nimesha kuonesha maeneo ya Upanga namna gani yanaonekana, yako very neat, ni masafi, yako well organized, yanafikika kwa usafiri wa Kiafrika na Kitanzania, daladala, bajaji, ya mpaka rapid buses zinafika hapa. So niambie unapatikana mitaa gani ama una historia gani na maeneo haya ya Upanga? Ya, huu ni msikiti wa Tambaza Upanga. Huu ni msikiti wa Tambaza Upanga. Ya, ngoja tuendelee mpaka katika shule ya sekondari ya Tambaza. Tutaishia hapo katika shule ya sekondari ya Tambaza tuweze kuona nayo inapatikana hapa hapa. Ya. Niambie, huku ni Muhimbili, kule ni Muhimbili. Ya. Hapa nipo maeneo ya msikitini hapa, unaweza ukajionea. Naelekea upande wa sekondari ya Tambaza. So baki na mimi mpaka mwisho nikuoneshe yanayopatikana katika mtaa huu wa Upanga, lakini pia usisite kuniambia unatamani tuende mtaa gani mwingine, unatamani tuende mtaa gani? Yeah, naitwa Navigator Chinduli, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yes, bado niko Upanga naitafuta shule ya Tambaza ilipo. Unaweza ukaona maeneo haya pia kuna huduma za garden hapa, watu wa garden wapo, wanauza maua hapa, unaweza ukajionea upande huu hata na upande ule, yale yote yanauzwa yale maua. Yeah, so kama we ni mtu wa garden na mtu wa mazingira unaweza ukafika na kununua. Yeah. Yeah, maua yapo ya aina mbalimbali, unaweza ukafika na ukanunua. Yes, Upanga hii jamani. Hii gari unaiona hapa mbele inaenda Tegeta hii. So kutoka Tegeta mpaka gerezani yanapitia Muhimbili na unaweza ukafika maeneo haya kwa urahisi sana. Yeah, twenzetu. Lakini pia barabara hii ya Umoja wa Mataifa imepambwa na shule nyingi sana ambazo ni kongwe, kama hii hapa shule ya msingi Umoja wa Mataifa, yani Muhimbili na Umoja wa Mataifa, ya ndio hii hapa geti lao hili, Muhimbili na Umoja wa Mataifa. So unaweza ukaona madogo wamesizi ya Muhimbili na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo maeneo haya ya Upanga kuanzia pale Fire Junction ya barabara ile ya Morogoro na Umoja wa Mataifa mpaka kufikia huku kumepambwa na shule na hospitali na vyuo. So mimi naweza nikauita ni mtaa wa elimu hapo. Yeah. Tuendelee ku explore. Unadhani kitu gani kingine kiweze kuongezwa maeneo haya ili pawe vizuri zaidi? Mimi nadhani ni mtaa ambao unajitosheleza sana, yeah, kwa kuishi. Ingawa ili uishi mitaa kama hii hapa lazima uwe na kipato Cha kati na cha juu. Yeah, kutokana na ukweli kwamba ni maeneo ambayo vitu viko very expensive. Yeah, but wenyewe wanaweza kuishi maeneo haya, lakini mwenyewe unaona ni maeneo ambayo ni tulivu, hakuna longolongo. So tuendelee mpaka Tambaza. Yeah. Kitu ambacho kimenivutia maeneo katika barabara hii ni sidewalk za watembea kwa miguu, ambapo unatembea kwa raha mustarehe, tofauti na sidewalk za barabara zingine za mjini ambazo bado bodaboda wanapita huko huko. Lakini barabara hii toka nimeanza Umoja wa Mataifa kule nini fire mpaka hapa nilipofika katika shule ya sekondari Tambaza, sijaingiliwa na chombo cha usafiri chochote, ni kweli sidewalk. So ipo haja ya sisi kama Watanzania basi kuendelea kuadapt kwamba sehemu ambazo ni sidewalk tuziheshimu ziwe sidewalk, na sehemu ambazo ni kwa ajili ya magari basi ni ziwe kweli za magari. So kwa huku wameweza, kwa huku Upanga wameweza, bado tunatembea kwa raha mustarehe. Sijajua labda kwa nyakati zingine sijajua, lakini kwa sasa hivi hapa ambapo mimi napita sijapata bughudha yoyote. Yeah, nimetembea kwa raha mustarehe kabisa. Hapa kama unavyoweza kuona ni chama cha cricket kinapatikana hapa pa Upanga, makao makuu Tanzania Cricket Association wapo Upanga. Ya, kama we ni mdau wa cricket pia Upanga ipo. Cricket ni mchezo maarufu sana ambao unachezwa sana katika nchi za India, Australia, Uingereza. Yeah, hizo ni wapi pale Pakistani, ni nchi ambazo ni mabingwa wa cricket. Yeah. So niandikie kwenye comment unatamani nikupeleke mtaa gani? Yeah, hapa niko Upanga kama unavyoweza kuona, na hii ndio Tanzania Cricket Association. Yeah, niandikie nikupeleke mtaa gani nami nitakupeleka. Ndio tufike basi katika shule ya Tambaza, then kwa leo tuishie hapo. Huko mbele kuna shule zinaendelea kama vile na shule gani hapo, kuna Al Muntazir, Tanganyika na shule zingine. So hii ndiyo Upanga na hapa ni Dar es Salaam. Niambie unatamani nikupeleke wapi ndani ya Dar es Salaam, mtaa gani unatamani niweze kukuonesha namna ambavyo unafanania. Yeah. La msingi kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare tuweze kufika subscribe 1000. Yeah, ili video zetu ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, nasi wa Tanzania tuweze kutamba na vya kwetu. Yeah. Angalia, tazama mwenyewe namna gani inaonekana. Yeah. Hizo ni skyscrapers ambazo zinapatikana ya maeneo haya ya Upanga. Yeah, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment unatamani nini kiongezwe. Yeah, lakini muhimu like basi hapo, like. Ukilike na ukicomment video inaenda mbali zaidi na watu wengi wanaweza kuifahamu Tanzania. Yeah, na Dar es Salaam kwa ujumla. Yes, nimefika hapa katika shule ya sekondari Tambaza ambayo ni shule miongoni mwa shule muhimu muhimu sana. Katika shule hii ndiyo shule ambayo alisoma, if I'm not mistake, ni Anna Makinda alisoma hapa. If I'm not mistake, utaniandikia hapo katika comment kama niko sahihi, lakini ni shule ambayo wamesoma watu wakubwa sana, unaweza kuiona hapa ni Tambaza Sekondari. Kama na wewe ulipita Tambaza Sekondari, niandikie hapo ulipita intake ya mwaka gani. Mimi binafsi sikupita hapa, lakini ni miongoni mwa shule ambazo nilikuwa nazitamani niweze kupita, lakini bahati nzuri, bahati mbaya sikupangiwa hapa. Tambaza Sekondari. Kirefu cha Tambaza Sekondari ni tazama mbali zaidi. Yeah. Inapatikana hapa. Hii pekee inatosha kuonesha kwamba jinsi gani Upanga ni mtaa wa elimu. Yeah. Upanga ni mtaa wa elimu. Kuna shule nyingi sana. So Tambaza ni miongoni mwa shule zinazopatikana hapa. Huko mbele kuna shule inaitwa Al Muntazir na International School of Tanganyika.
So kwa leo naomba tuishie hapa. Naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine. Nipo Tambaza hapa ya Tambaza High School. Nilikuwa natamani sana siku moja niweze kusoma hapa hapa au Kibasila, lakini nikaenda shule nyingine, lakini sio mbaya, Tambaza High School. Usisahau ku subscribe, ku like, ku comment na kushare.